Hayo yamesemwa na mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Nishati Vijijini REA Mhandisi Hassan Saidy mara baada ya kuona kusuasua kwa utendaji kazi wa kampuni ya Jeving Ton Tan Project Technology Limited katika mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili ambao kwa sasa umefikia 8%.
Kama ambavyo mmesikia kwenye kikao, mkandarasi ufanyaji wake kazi hauridhishi, yuko nyuma sana. Tulishapokea malalamiko kupitia kwa mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Kitandula, na tukaona tuje tukae naye tuzungumze, tuangalie wapi amekwama na jinsi gani tunaweza tukatoka hapo. Huu mradi kwa mkoa wa Tanga, huyu mkandarasi anatekeleza mradi kwenye wilaya ya Korogwe, Pangani pamoja na Mkinga. Jumla ya vijiji ambao watavifikishia umeme ni 79. Vijiji 79, vijiji 54 viko wilaya ya Mkinga, vijiji viwili mwanzo vilikuwa vitatu lakini vimepungua viwili viko wilaya ya Pangani, na kwenye wilaya hii ya Mkinga kuna vijiji 20, mwanzo vilikuwa 25 lakini vimepungua sasa hivi viko vijiji 23. Kwa hiyo Korogwe 54, Mkinga 23 na Pangani viwili, ukijumlisha unapata vijiji 79. Ni mradi mkubwa, ni mradi ambao unatumia pesa za serikali na gharama ya mradi wote ni karibu bilioni 22 ambazo mkandarasi atalipwa na serikali kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo baada ya kuona amesuasua kwa muda mrefu na kupokea malalamiko ya waheshimiwa wabunge, tumeamua tuje tukae naye na tumekubaliana mambo kadhaa ya msingi katika kufanya mradi utekelezwe kwa haraka. Jambo la kwanza ilikuwa ni upatikanaji wa vifaa vya ujenzi wa mradi. Bado tumeona vifaa vingi viko chini. Leo tumeweza kuongea mpaka na wazalishaji wa nguzo na wametuahidi kwamba nguzo ziko tayari, wanatakwenda wakafanya ukaguzi ili zianze kuja. Kwa hiyo tumekubaliana nao kwamba kuanzia wiki hii vifaa vya mradi vianze kuja. Lakini zaidi ya hayo tumekubaliana nao pia, hili sasa ni maagizo. Tumewaagiza kwamba kuanzia sasa hivi kila mwezi angalau wawe muwasha vijiji 10 katika loti yao.
Dastan Kitandula ni mbunge wa jimbo la Mkinga. Kwa niaba ya wabunge amewataka wakandarasi kuongeza juhudi katika utekelezaji wa mradi hadi kufikia tarehe 31 mkandarasi aanze kuwasha vijiji 4.
Mkinga mkandarasi huyu ana vijiji 25 na mpaka tunavyozungumza hapa amekwisha peleka nguzo, kusimamisha nguzo kwenye vijiji 4. Vijiji hivi tulichagua makusudi ni kata ya Mwakijembe ambapo tuna vijiji 4. Sasa kata hii ipo kimkakati kwa sababu ni kata kwanza iko mpakani. Tuko tunapakana na wenzetu wa Kenya kule. Kwa hiyo unapokuwa na kata ambayo vijiji vyake vyote vya mpakani havina umeme, kiusalama sio sawa. Lakini ni kata ambayo mbuga ya Mkomazi ipo ukanda ule. Kwa hiyo hata kwa fursa za kiutalii pia unafifisha jitihada hizo. Kwa hiyo tumeamua kuwa wakali kidogo baada ya kuona mkandarasi huyu haeleweki. Lakini kwa makubaliano tuliyofanya leo, ni imani yangu kwamba mpaka ikifika tarehe 31 ya mwezi huu, vijiji vya Mwakijembe vile 4 vyote vitakuwa vimewashwa umeme. Na baada ya hapo sasa tutakuwa tunaelekea kwenye maeneo mengine. Tunataka tufanye usimamizi wa karibu sana na kumbana. Lakini tunataka tuhakikishe vile vile tunakuwa karibu sana kuwasaidia na wenzetu wa REA. Maanake wenzetu wanabanwa na taratibu za kimkataba, hawawezi kuuvunja mkataba haraka haraka. Tukienda hivyo tunaweza kujikuta tunaingiza nchi kwenye hasara. Kwa hiyo sasa tunataka kutumia nguvu yetu sisi viongozi wa ndani ya wilaya kuwasaidia REA tuhakikishe kwamba mkandarasi huyu anaona kwamba kuna usimamizi wa pamoja na kwamba jambo hili lina mtazamo wa kitaifa na kwamba asipofanya basi hatua kali zitachukuliwa.
Kwa upande wao wakuu wa wilaya mbili Korogwe na Mkinga wakawataka wakandarasi kuhakikisha wanaleta umeme kwa wananchi kama makubaliano ya mkataba unavyotaka.
Mkandarasi anaendelea vizuri, lakini kuna baadhi ya maeneo machache ambayo tumeyabaini kwamba mkandarasi anasuasua, na maeneo hayo tumeshatoa maelekezo, na maelekezo ambayo yametolewa ni kwamba kuanzia leo aende akaongeze idadi ya nguvu kazi alionayo.
Kwa kuwa kazi hii ameshatumia zaidi ya miezi 12 na kwa wilaya hizi tatu ametekeleza kazi kwa asilimia 8.5. Kwa hiyo kwa muda wa miezi 8 iliyobakia, ni ukweli kwamba akienda na mwenendo huu anaokwenda nayo hataweza kumaliza mradi kwa wakati. Kwa hiyo tumetoa maelekezo kwa viongozi wa REA, kiongoza na mkurugenzi wa REA, wawasimamie kwa karibu sana mkandarasi huyu, na yale maamuzi yote tuliyotoa kwenye kikao hiki yaende kutekelezwa kwa vitendo na sio kwa maneno.
Wilaya Korogwe ni mnufaika na inaguswa takriban vijiji 54. Kwa hiyo kikao hiki kilikuwa ni maalum baada ya kutoridhishwa kwa kazi anayofanya mkandarasi, basi REA wamechukua hatua madhubuti ya kuona ni namna gani sasa mkandarasi huyu anaenda kutekeleza mradi huu ambao ni matarajio ya wananchi wetu na ambao tayari serikali imeshawekeza ili wananchi waweze kupata huduma. Kwa hiyo kikao hiki ni maalum ambacho REA wamechukua intervention na wamechukua hatua kuhakikisha kwamba mkandarasi anatoa commitment na tayari amepewa mwezi mmoja. Sisi kazi yetu sasa hivi ni kusubiri huo mwezi ili aweze kutekeleza yale ambayo mkataba wake umempa na ambayo anatarajiwa, na kikubwa ni kuleta umeme katika vijiji vyetu.
Unatakiwa kufikia vijiji 54 katika wilaya ya Korogwe, vijiji 23 wilaya ya Mkinga na vijiji viwili katika wilaya ya Pangani. Pamela Chaula, Tanga TV.